Yes, bila shaka uko fresh kabisa mtazamaji wa taarifa.com, na kama kawaida tunakuwa tunakudondoshea stori mbalimbali ambazo zina update Bongo, lakini pia tunakuwa tunakudondoshea zile ambazo zinadondoka kule mamtoni. Lakini moja ya story ambayo iko update mpaka sasa hivi ni kuhusiana na issue ya GIGY Money, lakini pia Wasafi na vitu kama hivyo. Wote tunatambua kile ambacho kiliweza kujiri pale jijini Dodoma, ambapo kwenye ile concept au tamasha tunaweza kusema la Wasafi lililofanyika pale. Lakini mmoja msanii ambaye aliweza kufanya vizuri pale ni GIGY Money, na wote tunatambua shangwe la GIGY Money ambapo anapokuwa anapanda jukwani na vitu kama hivyo. Na surprise kubwa sana watu walikuwa wanasubiria GIGY Money atakuja vipi, na actually alikuja vizuri katika nyimbo zake mbalimbali ambazo anazifanya. Lakini moja ya kitu ambacho kimekuwa sio kizuri sana kwa Wasafi lakini pia kwa yeye ni kuhusiana na lile vazi ambalo alikuwa amelivaa, kwa namna moja au nyingine lilikuwa limepoteza maadili ya Kitanzania na Kiafrika kutokana na taasisi mbalimbali ambazo zinasimamia haya mambo, tukizungumzia BASATA lakini pia tukizungumzia TCRA ambao wanahusika zaidi na masuala ya media, na wote tunatambua kile ambacho Wasafi mpaka sasa hivi TV kimeweza kuwakuta, lakini pia kwa yeye mwenyewe GIGY Money kilichomkuta kuhusiana na kufungiwa na vitu kama hivi. Lakini moja ya story ambayo watu wengi sana kitaani wameweza kuizungumzia kwamba kwa namna moja au nyingine labda lile vazi lilikuwa halina sababu kubwa sana ya adhabu ambayo mpaka sasa hivi Wasafi wameweza kuipata, lakini wote tunajua kwamba sheria zipo na vitu kama hivyo, so acha sheria ifanye mambo yake na vitu kama hivyo. Lakini moja ya kitu ambacho kimeweza kujiri pia kuhusiana na GIGY Money, baada ya kukaa kimya, watu walikuwa wanasubiria nini ambacho yeye ataweza kukiandika na vitu kama hivyo. Wadau mbalimbali walikuwa wakitembelea katika mitandao mbalimbali, nikizungumzia Instagram na vitu kama hivyo. Lakini sasa katika akaunti yake ya GIGY Money ambayo maarufu kama GIGY Money underscore Money underscore OG ameweza kuandika, lakini pia ameweza kumaanisha, kwa sababu kwa hii picha ambayo ameweza kuiposti pia katika akaunti yake inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho kwa namna moja au nyingine anakimaanisha. Sasa alichokiandika, ameandika tabasamu uficha maumivu, machungu na matatizo, good night fun. Lakini pia kwa mwishoni hivi ameweza kuweka karama ka emoji ya pilipili. Sasa inamaanisha nini? Kwamba je, anaumia au vipi? Washikaji wengi sana wameweza kukomenti kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini moja ya kitu ambacho kina watu wanajiuliza ni kwamba je, hichi alichokiposti ni kinamaanisha nini? Kwa sababu sura inaonekana ina furaha, lakini pia alichokiandika inaonekana ni kuna maumivu ndani yake. So ambacho hatukijui zaidi ni inakuwaje. Kwa upande wako pia unaweza ka comment kupitia taarifa.com ukatuambia, je, kwa upande wako hii picha na hichi alichokiposti GIGY Money, wewe kwa upande wako unakifikiriaje? Moja kwa moja kupitia taarifa.com. Lakini kikubwa zaidi usisahau kusubscribe na mambo kama hayo, inakuwa fresh zaidi.